Al-ikhlas huwa an yaj'ala al-muslim fima yaf'aluhu anna al-maqsud al-a'zam, anna al-maqsud al-awhad huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kwamba Muislamu pale anapotekeleza lile analolitekeleza awe anaamini na ana yaqini ya kwamba hili ninalolifanya ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mal hikmatu fi ijadi alhayati wal maut, kuna hikma gani ya kupatikaniwa kwa uhai na mauti ya mwanadamu? Allah azza wa jalla anaibainisha hikma hii kwa kusema liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili awapeni mtihani Allah azza wa jalla ya kuona nani ambaye atakuwa ni mwenye amali nzuri zaidi. Wanazuoni wa tafsir akiwemo Ibn Kathir anasema qala ahsanu amalan, Allah subhanahu wa ta'ala amesema ahsanu amalan wa lam yaqul aktharu amalan. Allah azza wa jalla hakusema ili apate kumpa mtihani ya kuonekana nani ambaye atakuwa na amali nyingi. Kadhia mbele Allah subhanahu wa ta'ala sio wingi wa amali, nani mwenye amali nzuri zaidi. Na amali haiwezi kuwa ni nzuri hata yakuna khalisan, mpaka amali hiyo iwe ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, imesimama katika barabara ya sheria ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa mata fuqida ahadu hadhaini shartain, na wakati wowote mojawapo masharti haya mawili yakikosekana, sharti la IKHLAS likianguka katika amali, au sharti la kwamba ile amali yatakiwa iwe ala shari'ati Rasulillah, faqad habata wa batala, amali hiyo itakuwa imeporomoka na imebatilika katika kila kubwa na dogo analolifanya ndani ya maisha yake, maadamu ni ibada. Bali hata jambo ambalo Muislamu anaona kwamba si ibada, akiweka nia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, anapata thawabu ndani yake. Awwalu man tusa'aru alayhim an-nar yawm al-qiyamah, watu wa kwanza watakaotiwa ndani ya moto wa jahannam yawm al-qiyamah. Wa yuta bi rajulin thalith, rajulun wasa'a Allahu lahu fi dunya, mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa katika mali hapa duniani. Fayuqal, aambiwe madha amilt, haya na wewe tueleze umefanya jambo gani? Amwambie Rabbuna tabaraka wa taala, ma taraktu sabilan illa anfaqtuhu fik, mimi sikuacha njia, sikuacha jambo lolote ambalo linapelekea katika njia yako isipokuwa ya Rabbi, mimi nilitoa mali yangu katika njia hiyo. Mambo ya kheri, mambo ya kila aina mazuri nimeyafanya yote haya kwa ajili yako ya Rabbi. Aambiwe kadhabta, unasema urongo, hayo uliyoyafanya wewe uliyafanya liuqal, ili ipate kusemekana kule duniani fulani ni mwenye kutoa na mwenye kufanya mambo mengi ya kheri. Itoke amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, fayushabu ala wajhihi wa yulqa fi an-nar, enda akatumbukizwa katika moto wa jahannam.
ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق والقرآن.